Na mtazamaji, na kwenye makala ya kilimo biashara ni kwamba wakulima kutoka kaunti ya Makueni wamekaza kamba kuendeleza kilimo cha machungwa ya pixies kwa kuongeza ekari za mashamba wanayotumia kukuza matunda hayo. Tayari baadhi ya wakulima wameanza kuvuna matunda haya na kuenea kwenye masoko ya hapa nchini na hata kimataifa. Dennis Otieno na mengi zaidi katika makala ya juma hili ya kilimo biashara.
Ni msimu wa machungwa aina ya pixies. Katika shamba hili lililoko katika kitongoji cha Nziu, eneo la Wote, kaunti ya Makueni, matunda haya yenye rangi ya kuvutia ya chungwa yatavunwa wakati wowote sasa.
Hii inazaa hata mara mbili.
Agnes Nzioki ndiye mmiliki wa shamba hili.
I farm pixies, oranges and mangoes, but I have now settled on pixies more. Where I have a space, I had pixies because of the higher returns it gives than the others.
Shamba hili la ekari 4 lina zaidi ya miti 1200 ya matunda haya. Agnes amekuwa akiyakuza matunda haya kwa zaidi ya miongo miwili.
I start with the planting the lemon, rough lemon as the rootstock, because that rough lemon rootstock is resistant to diseases. It sends its roots a bit far, and bearing in mind we have very erratic rainfall in Ukambani, the rootstock of rough lemon is very suitable.
Machungwa aina ya pixies hufanya vyema katika maeneo ya joto kiasi. Mti wa tunda hili huchukua miaka 2 hadi 3 kukua, huku tunda likichukua miezi 7 hadi 8 kuwa tayari. Japo ukuzaji wa tunda hili ni rahisi, changamoto zipo sihaba.
We have aphids, we have white flies, we have mealybug, they all attack this. So yours is to be scouting, monitoring, and then you control.
Ukuzaji wa pixies katika kaunti ya Makueni umeongezeka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kutoka hekta 600 hadi hekta 2200. Mkulima Agnes anaamini kuwa mchango wa wakulima wadogo ni muhimu kwa kuongeza kilimo cha zao hili humo nchini. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.